Wanaharakati TV.
Habari mtazamaji wa Wanaharakati TV, hapa ni makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo naibu katibu mkuu Salum Mwalimu anatoa maazimio ya kikao chao cha kamati kuu kilichoketi tarehe 18 na tarehe 19 Septemba 2022 hapa Dar es Salaam. Jina langu ni Emi Mwaipopo. Tumsikilize Salum Mwalimu akitoa maazimio ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Waheshimiwa waandishi wa habari, naomba niwasomee maazimio ya kikao cha kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilichofanyika Septemba 17 hadi 18, 2021 jijini Dar es Salaam katika hoteli ya Bahari Beach Leisure Plaza. Kamati kuu ya Chadema ilikutana kwa siku mbili jijini Dar es Salaam katika kikao chake cha kawaida kilichoongozwa na mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na kuhudhuriwa na wajumbe wote pasi na kuwepo kwa udhuru hata wale ambao wapo nje ya nchi, akiwemo Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa bara aliyeshiriki kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho kwa siku zote mbili kwa njia ya kimtandao, ikiwa ni ruhusa inayotolewa na katiba yetu ya chama pale tulipoanza kutumia mifumo ya TEHAMA kwa namna ambavyo inaweza kurahisisha uendeshaji, usimamizi na uongozi ndani ya chama chetu. Pamoja naye pia alishiriki Mheshimiwa Godbless Lema, mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini, ambaye kwa kofia yake hiyo inampa nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Kamati kuu ilikuwa na ajenda kadhaa zikiwemo kupokea na kujadili taarifa ya hali ya siasa ya pande zote mbili, Tanganyika na Zanzibar, hali kadhalika mwenendo wa mazungumzo kati ya chama chetu na kwa upande mmoja na kwa upande mwingine Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Lakini pia tuliangalia bajeti ya serikali ya mwaka 2022 na 2023 na madhara yake kwa wananchi na hatari ya mfuko wa bima ya afya kufilisika na kutungwa kwa sheria mpya ya bima ya afya kwa wote, pamoja na hali ya upatikanaji wa chakula, bei za vyakula na gharama za maisha ndani ya nchi yetu. Katika kikao hicho, wajumbe walijadili kwa kina taarifa hizo na kufikia maamuzi mbalimbali kama ifuatavyo. Mosi, bajeti ya serikali ya mwaka 2022 2023. Kamati kuu imeitaka serikali kupeleka muswada wa marekebisho ya sheria ya fedha ya mwaka 2022 2023 kufuta kifungu kilichoingiza tozo kwenye miamala ya kielektroniki nchini kutokana na tozo hizo kuwa mzigo mkubwa kwa wananchi, wafanyabiashara, wawekezaji, watumishi na wakulima, wavuvi, sisi wenyewe wanasiasa, nyinyi wenyewe waandishi wa habari na kadhalika na kadhalika. Tozo hizo zimekuwa kwa kweli ni mzigo mkubwa sana. Ikumbukwe kamati kuu ilijadili kwa kina sana jambo hili na lilichukua muda mwingi sana jambo hili, na tulilizungumza kwenye engo zote za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii, na tulitumia taarifa mbalimbali za kitaalamu, za kitafiti, na tukajiridhisha pasipo na shaka kwamba kwa kweli zinawaumiza wananchi kwa ujumla wake, zinaumiza makundi mbalimbali katika jamii yetu, na hivyo tukapelekea kufikia azimio hilo la kuitaka serikali kupeleka bungeni muswada wa mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2022 2023 ili pamoja na mambo mengine iweze kufuta tozo hizo. Sasa haya tumeyazungumza kwa siku mbili. Kamati kuu imetaka muswada huo wa marekebisho ya sheria ufute kifungu cha sheria ya fedha ya mwaka 2022 2023 kilichoanzisha tozo mpya ya ving'amuzi ambayo bado haijaanza kutozwa ili kutoendelea kupandisha gharama za maisha kwa Watanzania kupitia tozo ambazo tayari zimeshaanza kutumika. Namba mbili, gharama kubwa za chakula na upatikanaji wa chakula nchini. Waheshimiwa waandishi wa habari, kamati kuu imeitaka serikali kuja na mpango madhubuti wa uhakika wa upatikanaji wa chakula na kudhibiti kasi ya ukuaji wa bei za chakula nchini. Nadhani wote ni mashahidi. Ukiangalia mahindi yamepanda, ukiangalia maharage yamepanda, ukiangalia mafuta yamepanda, ukiangalia mchele yamepanda. Sasa haya pamoja na mambo mengine yanasababishwa pia na upatikanaji wa chakula na ukosefu wa njia nzuri za usimamizi wa bei za vyakula, jambo ambalo sasa linaongeza mzigo mkubwa wa gharama za maisha.
Na zaidi ya hapo unadungwa na tozo. Waheshimiwa waandishi wa habari, jambo la tatu ni bei ya mafuta nchini. Kama ambavyo wote tunashuhudia na tumekuwa mashuhuda wa namna gani ambavyo bei za mafuta zimekuwa mzigo mkubwa kwa Watanzania. Na kutokana na kupanda kwa gharama hizi za bei za mafuta zimesababisha multiplier effects nyingi kwenye mfumo mzima wa maisha, kwa sababu kwa asilimia kubwa vitu vinategemea ama kusafirishwa ama watu wenyewe kujisafirisha, na hivyo kufanya kuongezeka kwa bei ya mafuta nchini kuongeza gharama za maisha nchini. Hivyo kamati kuu imetaka serikali kupunguza msururu wa kodi na tozo kwenye mafuta ili kupunguza ukubwa wa bei za mafuta nchini. Hii tumekuwa tukiisema na kuisema na kuisema na hatutoacha kuendelea kuisisitiza. Bado tunadhani ipo milango, ipo mianya ya tozo na kodi mbalimbali kupunguzwa kwenye mafuta ili basi gharama za mafuta ziendelee kushuka na kuleta unafuu wa maisha kwa Watanzania. Waheshimiwa waandishi wa habari, jambo la nne na azimio lake ni kufilisika kwa mfuko wa bima ya afya ya taifa, yani National Health Insurance Fund, na kutungwa kwa sheria mpya ya bima ya afya kwa wote. Waheshimiwa waandishi wa habari, jambo hili tumeliangalia kwa uzito unaostahili, kwa sababu sio tu kwamba linaelekea kusababisha na kupelekea taharuki kubwa kwa Watanzania, lakini ni jambo ambalo linaweza likawa na maslahi makubwa sana juu ya ustawi wa Tanzania. Na mtakumbuka hata sisi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2020 tulilipa uzito sana suala la afya wa Tanzania kama msingi muhimu wa kuhakikisha kwamba taifa lina nguvu kazi, linakuwa na watu wenye uwezo wa uzalishaji, na hata kwa wale wastaafu basi wanakuwa na afya njema na kuendelea kulitumikia taifa kwa namna mbalimbali ikiwemo ushauri kutokana na uzoefu wao. Tulizungumza sana. Na kwa kuwa ni sera tuliyoipa kipaumbele kikubwa wakati wa kampeni, kamati kuu imelijadili kwa uzito wake unaostahili suala la kufilisika kwa mfuko wa bima ya taifa nchini na hilo shauri la kutaka kuanzishwa kwa mfuko wa bima kwa wote nchini. Hivyo kamati kuu inamtaka mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, yani CAG, kufanya ukaguzi maalum kwenye mfuko wa bima ya afya nchini na kutoa taarifa yake kwa umma kuhusu mwenendo wa hali ya fedha za wanachama wa mfuko huo, ikiwa ni pamoja na madeni yake. Maanake swala sio tunaambiwa tu mfuko uko hali mbaya, mfuko uko hali mbaya. Ni lazima tuambiwe kilichotufikisha kwenye mfuko wa bima ya taifa kuwa hali ni mbaya ni nini? Na hii kazi tunaamini anaweza akaifanya CAG kwa kuenda kufanya ukaguzi maalum kwenye mfuko wa bima wa taifa na kutuletea taarifa kwa umma, nini kilichoko kule ndani, madeni yake, hayo madeni yamesababishwaje, yametokana na nini, kwa nini yameshindwa kulipwa na kadhalika na kadhalika. Aidha, katika hatua nyingine sanjari na jambo hilo, kamati kuu imeitaka serikali kutoa muda wa kutosha kwa wananchi kujadili sheria mpya ya afya ya bima ya afya kwa wote, badala ya kutumia utaratibu wa hali ya dharura kuwasilisha muswada bungeni. Serikali itumie utaratibu wa kawaida katika kutunga sheria hiyo. Tumewasikia serikali wakisema wanataka kutumia utaratibu wa hati ya dharura kupeleka muswada huo bungeni wa kuhakikisha kwamba unatungwa mfuko wa bima ya afya kwa wote. Tusinge shauri na tunakataa Chadema na tunapinga kwa nguvu zote hati ya dharura, kwa sababu hao wanaotukimbiza kwenye hati ya dharura ndio waliotufilisia mfuko wetu wa bima ya taifa. Kwa hatutaki tena masuala ya misingi ya dharura. Muda utolewe, tujadiliane kwa kina, ili kama Watanzania tunapokubaliana juu ya hiyo sheria tuwe tumejiridhisha na kutoa maoni yatakayohakikisha kwamba na mfuko huo wa bima ya taifa kwa wote hautokwenda kufa. Ama sivyo, tukienda kwa utaratibu huu wa kukimbizana kukimbizana marathon hizi, tutajikuta tunakwenda kuanzisha kitu kinachopambwa na kupewa jina kwamba ni jambo zuri kwa maslahi ya watu, na watu pengine wakaliona ni jambo jema na wao wakalikimbilia katika misingi ya dharura. Hatimaye dharura hii ikaja ikatutokea puani siku si nyingi, tukaanza kusikia kwamba na hali katika utaratibu huo wa bima ya afya kwa wote nayo ni mbaya. Kwa tunapinga kabisa kama chama, kabisa tunapinga. Jambo hili halihitaji udharura. Kama ni udharura, Ni wa CAG kwenda kukagua mfuko wa bima ya taifa ya afya. Kwa nini umefilisika? Kwa nini umefikishwa katika hali hiyo? Lakini hili la kutungwa kwa muswada wa sheria ya kutungwa kwa sheria ya bima ya afya kwa wote, tunaomba muda utolewe, uwazi uwepo, wadau watoe maoni yao vizuri, ili tunapokwenda kupitisha sheria hiyo tuwe tumejiridhisha, ikiwemo kuziba mianya yote ya usimamizi wa fedha katika mfuko huo na utaratibu huo, na kuhakikisha kwamba tija inapatikana, tofauti na kwamba isije ikawa ni mchezo tu wa kuziba tatizo lililopo kwa kujaribu kuibua jambo jingine ili kuondoa mjadala na haki ya Watanzania, kwanza kujua kilichotokea kwenye mfuko wa bima taifa, na pili kupata nafasi ya kutosha ya kutoa mawazo ya kujenga utaratibu huo wa bima ya afya kwa wote.